Asante. Asante sana. Watu wa Homa Bay, watu wa Gwasi, hamjambo? Hamjambo tena. Ungima, un kare. Mokwongo, akelo mos maduong' mowuok kuom owadwa matin Raila Amolo Odinga. Orwako. Oora ni mondo warwak Rais Ruto mondo wanyise weche duto ma wan go mondo wahero wachone mag dongruok duto. To adwa wachonu jodalawa ni e mbele kanyo nyocha nawachonu ni nyocha wawuok, nyocha nyithindo moko wuok kama tek, nyithiwa mana wan mwanyuolo. To wan wayie kodgi gi gik mane giwacho. To kata kamano, nawacho negi ni kwasewacho gigo duto, to nyaka wang'iuru ni nyime kanyo dipo ka walwarie bugo maduong'. Mana akwero uno oyo yawa, wang'iuru mbele. Wacha tuangalie mbele, tusiendelee na hii mambo ya euphoria ya kusema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Ruto akienda basi sisi ni nini baadaye? Akienda ni nini baadaye? Si niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa. Niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa. Basi sasa tuko hapa. Tuko hapa na Rais Ruto amekuja kututembelea, na yeye ni mtoto wetu kutoka hapa hapa milima. Yeye pia tu, sisi pia tuko na milima, na hata kwake pale ametoka ni milima. Milima sio moja ile ina kubwa inaitwa Kirinyaga. Milima ni yo, hata sisi ni tuko kwa milima. Sasa amekuja, ako na sisi, na tumekuja sasa kumwekea shida zetu zote za maendeleo. Kwa hivyo mimi Rais, leo mimi nimekuja hapa sikutembea na wewe kwa miradi, kwa sababu nimekuja kwa rafiki yangu na kijana yangu John Mbadi. Huyu Mbadi nimeanza naye bado akiwa yeye ni accountant tu, hakukuwa mbunge. Nilianza kutembea na yeye, nikakuja hapa kumkampenia mpaka akafaulu akaingia bunge. Na mimi nimekaa na yeye mpaka saa hii. Na rais, mimi ninakuambia tumekupatia hawa vijana wetu ambaye ni cream ya party yetu. Hawa ni cream ya party yetu. Tumekupatia Opiyo Wandayi, tumekupatia Mbadi. Mimi nakuomba rais, patia hawa kazi, patia hawa kazi. Hawa ni kama ile ng'ombe ya kulima. Hawa ni wafanyikazi, watakufanyia kazi ya kutosha. Na tunataka hawa wasikuje hapa kurandaranda kuleta mahindi sijui nini. Wawachane na hiyo, wafanyie kazi Kenya na ionekane hiyo wanafanya kazi. Rais, we patia hawa nafasi ya kufanya kazi na utaona vile hao watafanya. Rais, mimi nimekushukuru kwa hiyo, na ndio nimekuja hapa leo kukuambia asante sana kuwapatia hawa vijana wetu. Lakini sisi kama chama tuko gangari na tunafanya, tunaongea, tunaendelea kuongea na tutaendelea hivyo mpaka tumalize. Na tukuja hapa so kukukaribisha, na wewe umekaribishwa kama mgeni wetu. Asante sana, Mungu akubariki.
Youth leader amejaribu Kiswahili sio mdomo chetu, lakini ameongea.